Ndio unaletewa vigae. Hatuna milango, tuna vigae. Na vigae vyenyewe ndio hivi vina miaka 3 vimewekwa. Lakini kwenye taarifa yao inasomeka limekamilika kuwekewa vigae. Hali ndio hii. CSR yatoka mwaka 2018. Na hata tukiwaita Mheshimiwa Naibu Waziri kukutana nao kuzungumza, hawatusikilizi na hawakubali. Sasa ni vizuri waone tunabrandiwa vibaya, tunapewa hela ya CSR, lakini hii ndio kazi halisi inayoendelea kufanyika. Mradi kama huu na tunakoenda tena ni hivi hivi. Jengo linawekwa vigae, halina milango, limepigwa rangi, yani design hii karibu miradi yote hapa utakuta wana frame, hawana aluminium za kuweka. Lakini tukiandikiwa taarifa wakija viongozi inasomeka Nkome maabara imekamilika. Hakuna mwalimu anayejua, wao kazi yao ni kufungua milango na kukabidhi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu umekuja na viongozi wako hapa na bahati nzuri Mheshimiwa DC ni mpya, hii ndio wilaya yako. Na kwa taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri, supervision tu ya kukagua hii miradi kwa mwaka huu ulioisha milioni 635 watu wamelipa. Sasa tukiwa wakali nilisema hata bungeni na ushahidi upo. Sasa lazima tusaidiane kwa sababu sio kazi ya mbunge. Kamati ya ulinzi na usalama nao wanakuja wana taarifa yao, lakini hali ndio hii. Hata tukizomea Mheshimiwa Naibu Waziri, na mimi sina kazi nyingine, ka ubunge ndo haka haka, nikikosa mimi ni kulima. Kwa hiyo nisaidie Mheshimiwa Naibu. GGM alitakiwa kukamilisha hili jengo kwa milioni 86. Nyie mnamumnya maneno. Ukamilishaji wa jengo hili ni milioni 86, ndio bajeti ya CSR alionayo GGM tuliosainiana nayo mkataba. Kwa hiyo kwenye taarifa ya 18 ukiisoma iko kwa DC, jengo hili limekamilika. Kwa hiyo vifaa vya milioni 86 vya GGM ndio hii pamoja na hivi. Wala tusimumunye maneno, tusaidiwe.
Kwamba ujenzi ulianza kwa nguvu za wananchi na walichangia jumla ya milioni 4,510,000, 510,000 wananchi.
Boma ni wananchi.
Yaani ili boma lote milioni 4.
Msingi, michanga, kuleta mchanga, mawe kwa kuanzisha ni no, Onisos imechangia milioni 20 na laki 5 ikakamilisha boma.
Wananchi
Halafu CSR wakaleta vifaa vyenye thamani ya milioni 47 ikiwa ni pamoja na mabati na laki 5.
Wewe umeleta milioni 20, 20 na laki tano jumlisha milioni 47 ya CSR, jumla milioni 70 na
Ndio. Na nguvu za wana 72.
nguvu za wananchi.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hapo pana milioni 72. Tuzungumze ukweli, hapa pana shida. Wananchi ndio naambiwa wamejenga boma au hawajajenga boma?
wamejenga. Wamejenga kwenye
Eti wamejenga wananchi, hawajajenga?
kuleta kokoto diwani.
Wamejenga.
Njoo mwalimu mkuu wa shule. Wananchi wamejenga boma hawajajenga?
Wamejenga boma.
Wamejenga mpaka usawa gani?
Boma kabisa, boma.
Wamejenga boma lote kwa taarifa zilizopo.
Boma lote lote, haya maboma matatu, si ndio?
Mheshimiwa.
Agizo langu la kwanza, waandikieni GGM barua, waje hapa waangalie jengo lilipofikia. Hilo namba moja, kwa sababu wao ni wanufaika wa mji. Sifa ya kampuni ya GGM
Moja na
ni pamoja na haya. Kwa hawaiwezekani wakawa wanarukaruka jengo tangu mwaka 2012, miaka 10 sasa hivi halijaisha. Kwa hiyo hiyo la kwanza, waandikiwe barua ndani ya siku 3, watoe maelezo, na hayo maelezo watakayoyatoa yakiambatana na kuja kukagua, kwa sababu kwani wao wanakabidhi bila kukagua?
wanakabidhi kabisa kwa ukaguzi wa timu inalipwa na posho.
Wanatakiwa wakabidhi kwa timu ya kulipa posho, waje hapo. Na taarifa hizo nataka aandikiwe katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, nakala waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, nakala ya pili ije kwangu naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu. Nataka mlolongo wote wa hili jengo kuanzia mwanzo Gharama zilizotumika, kilichokwamisha, mchango wa halmashauri, mchango wa wananchi na mchango wa CSR kupitia kampuni ya GGM. Alafu baada ya hapo ndio tutajua hatua za kuchukua. Kama kuna watu watakuwa hawajawajibika, tutawachukulia hatua. Kwa hiyo kama kuna watumishi wa umma wamehusika kula hizo fedha kinjama, watazilipa. Kama ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuna ripoti milioni 86 zimeshatumika hapa, zimekwisha, lakini hela iliyofika hapa ni milioni 47. No, hatuwezi kukubali kulilea jambo hili. Hatutakubali kabisa. Sawa, serikali imeleta hela hapa milioni 30 kwa ajili ya kumalizia hili jengo, lakini bado hatukuwajibika. Hiyo hela ingeweza kwenda kufanya kitu kingine. Sijui kama tunaelewana mheshimiwa. Yaani hiyo hela ingeenda kufanya kitu kingine tofauti. Hapa hamna tiles, hapa hamna. Hizi zote lazima zing'olewe hapa. Yaani hapa lazima ung'oe hapa. Sasa hapa unafanya nini hapa? Si ni uuni tu hapa kama uuni wengine jamani. Kazi za serikali haziendeshwi namna hii. Hii ni kuidharau na kuidhalilisha serikali. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikuombe ulifuatilie, najua ni mpya, liko ndani ya uwezo wako. Sehemu ya mambo ambayo nafikiri umeyaona kwenye ziara yetu ni pamoja na haya. Kwa upate miradi yote, contribution yote, na uone kama imekabidhiwa katika status gani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.